Halo, habari za mchana mabibi na mabwana, tunaendelea. Yani, I wish nitengeneze hadithi ya single ladies. So hapa tuko na outcry, yani malalamiko ya single people. Wanalalamika jamani, eh? Wanalalamikia watu mlio kwenye ndoa. So I don't know kuna ukweli gani kwenye hiki kitu, but wewe utanieleza, utacomment, utatoa maoni yako kama kuna ukweli. Mimi nafikisha jumbe malalamiko ya watu ambao wako single. So juzi kati nilisafiri nikakutana na marafiki zangu ambao nilisomaga nao then 2012 2010 in Dubai, wakawa wanalalamika hawajaolewa bado, so wakawa wanalalamika, tuko maongezi yetu yakawa mengi, catching up and stuff, and they are not married and I'm married, so I never give them hiyo judgmental marriage ambao walikuwa wana complain. So kuna mtu akaibua kwamba anapata hizi judgmental especially kwenye hizi familia zetu za Kiafrika kwamba oh, hujaolewa mpaka leo nini nini. So walikuwa marafiki zangu watatu, mmoja anaitwa Shaka ni wa kiume, mwingine anaitwa Mary na mwingine anaitwa Queen. Mimi nilikuwa mpenzi msikilizaji, what to do, they are my friends, siwezi kuwa judge na sinaga judgmental. So moja Mary akawa analalamika akasema, jamani, hivi sisi ambao hatujaolewa mbona kama tunapata yani sijui tunakuwa treated harshly na watu ambao wameolewa. Queen akaingilia, Yani imagine kuna ile judgmental single look kwa watu ambao wameolewa wanakupa yani ile judgment, wanakuangalia ni kwa kukuhukumu, wanakujudge like kwa nini kwanza hujaolewa mpaka sasa hivi, alafu yani siwaelewi Queen wanaongea, yani siwaelewi. Wangetu appreciate kwa sababu sisi ndio tunawapaga tips za mambo ya mapenzi na mambo yanavyo trend kwenye mahusiano ili kufanya ndoa zao zisimame. Kwa nini wanatujudge eh? Yani Queen ndo wale wasichana ambao yani they don't care I'm married or not, I don't care as long as I'm happy, I live my life, nasafiri dunia, I have my money, whatever. And then Shaka akaingilia akasema, imagine mimi rafiki yangu na rafiki yangu kipenzi alikuwa hajaoa, tulikuwa tunapendana, tunakutana kila wiki, kila siku evening baada ya nani, and then one day akajaga akaoa, akapata huyo msichana anampenda, wakaoana. Mke wake huyo aka turn out kwamba hanipendi tena. Imagine hanipendi. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana kwa mimi na rafiki yangu kuonana tena, hatuonani tena, yani tunaonana labda kwa mwezi mara moja au kwa wiki mara moja, kwa sababu mke wake hanipendi tena, kwa kujificha sana, yani mke wake asijue. Imagine rafiki yangu nimempoteza kwenye kitu kinaitwa ndoa. Mary naye akawa na makasiriko, anasema kwamba imagine hiyo hao watu walioolewa ambao wameolewa wako kwenye ndoa, yani kama hawakuogopi but they pity you, yani wanakuhurumia, yani they give you that pity look, pity life, pity, yani they pity you, you know eh, alafu wanakuanza kukuhurumia, wanakuona kama yani umechelewa, wanakuona kama yani malaya fulani hivi, yani kitu gani kimekufanya usiolewe, yani anakupa hii judgmental, hata kama wasemi ile, lakini kuna hii body physique vibe wanayokupatia, yani mwenyewe tu utaamua ujiondolee, ujiondoe, usikae nao. Yani mimi nikauliza, jamani, kwani kuna vita kati ya watu wameolewa na ambao mjaolewa, ambao mko single na ambao mko menani ambao hamjaolewa? Akasema imagine, Mary anasema imagine eti wanatuita sisi tuko desperate kuolewa na kati sisi wala hata hatuna mpango. Halafu sisi naona ni kama tishio, yani single ladies sisi tuko tishio kwa watu ambao wameoa wameolewa. Mimi nikamwambia labda wana protect their family, their husbands. Unajua huwezi jua yupi ni mkweli au yupi sio mkweli. Mary akasema lakini mimi sijawahi kutembea na mume wa mtu, sijawahi. Nikamwambia Mary, hata kama hujawahi kutembea na mume wa mtu, upo single, ina maana wewe ni threat kwa mwanamke ambaye ameshaolewa, yuko na familia yake. Haiwezekani ikawa ni hivyo kwa sisi tulioolewa, haiwezekani ikawa hivyo. Wewe unakuwa threat kwetu kwa sababu wewe you can sleep around with anyone, but sisi tulioolewa hatuwezi. Tuko titled, entitled, titled kwa mwanamume mmoja, ndo kiapo tulichokula. At least nyinyi mnaweza mkafanya anyhow, anytime, anywhere, any place na mwanamume yoyote, sisi hatuwezi. Kwa hiyo nyinyi mko threat kwetu. Shaka akasema no, hiyo sio kweli.
No, mimi I hate these married people, yani wanatusumbua tu. Queen akaingilia akasema, imagine, eh? Eti siku moja mimi nikaambiwa na rafiki yangu eti you need to grow up, face reality and choose to get married. Eh? Otherwise utai live empty. Yani ni kama wanatubash, they are bashing up, they are bashing us. Mary akasema imagine 2 weeks ago nimekuwa offered na couple, kuna hii couple ambayo haijawahi kupata watoto. Nikakutana nao. Nilipokutana nao wakaniambia ati wanaomba niwe surrogate wao, niwabebee mtoto watanilipa, niwabebee mimba watanilipa, wao hawana uwezo wa kupata watoto. Imagine, yani mimi nimekuwa egg farm. Yani mimi nimekuwa egg farm ya married people, eh? What is this? Mbona watu wanatuchanganya lakini, eh? Queen akasema acha hiyo tu. Mimi je, nimesha kabisa kutafutiwa mpaka na mchumba, mpaka nachoka. Imagine it turns out kwamba huyu mchumba alitafutiwa alikuwa anaishi nchi nyingine na mimi naishi nchi nyingine. Nimefusiwa, tukakutana, tukaongea, kweli alikuwa hajaoa. Tukasema basi tuanze relationship. Nikasema okay, ngoja nione kama ita work out. Tumeanza mahusiano, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, mwezi. Mwanaume mwenyewe mbona simuelewi? Baadaye akaja akaniambia mimi kwa kweli mimi ni bisexual. Tukashangaa, bisexual? Mwanamume anapenda wanaume wenzake, ila basi tu familia yake haijui. So akaja akaniambia kwamba nani Queen, mimi naomba tuoane tu ili niridhishe familia yangu, and then mimi nitakupa kila kitu, as if I don't have anything ambacho kwenye hii dunia inaweza ka offer. I have everything, lakini still mwanamume ananiambia atanipa kila kitu, kila kitu nitakupa, ukubali kuolewa tu na mimi, tukae, tutabeba, tutatafuta mtu abebeshe mimba au tutafanya IVF, kubali tu niolewe na wewe ili nipumzime makelele. Sitaki wazazi wangu wa Kiafrika wakijua kwamba mimi ni shoga, italeta shida sana, italeta shida kwenye familia yangu. Kwa hiyo mimi sitaki kuguzi wazazi wangu, tuoane tu. Wewe utatafuta mwanamume wako atakuwa anakuhudumia na mimi nitatafuta endelea na wanaume wangu, tutazaa, tutabeba mimba hivyo. Imagine ninavyokuwa compromised. Yaani mimi sasa hivi nikabebe aki hii fix me up mimi inaniboa. Maria akasema, imagine hata mimi nilikuwa fixed up eti niolewe na mwanamume huyo ambaye nimechaguliwa na dada zangu. Haya, tukatoka date siku ya wiki ya kwanza, tunaenda movie, dinner, lunch hivyo tunawasiliana na nini na nini. Nikasema maybe this is going somewhere. But tulivyofika kwenye yale mambo yetu, mwanamume ni mbaya, hajui anachokifanya, haelewi yani lugha lugha, alafu yuko desperate, anataka kuoa, anataka kuoa. Nikaona mimi kwa kweli haya mambo siyawezi, siwezi kwa kweli, nikaamua tu kuondoka. Queen akarudi, sasa je, umeshaingia kwenye family functions hizi sherehe za kifamilia? Mimi nikauliza sherehe za kifamilia zipi tena? We MONEYSTARS uelewi. Sisi tulio single tukiitwa kwenye sherehe za kifamilia ni balaa. Shaka akarukia balaa, MONEYSTARS balaa. Eti ambao hamjaolewa mnatakiwa mkakae na watoto mtusaidie kubabysit, angalau mpate upako, yani mpate ile hamu ya kutaka kuwa na watoto, especially sisi wasichana, hamu ya kuwa na watoto, mnasogezwa watoto hapo, basi vinalia makelele, hatujazoea. Chukueni upako na nyinyi mtapata wa kwenu soon, mtapata wa kwenu soon. Kwani hawa watu waliolewa na wamechanganyikiwa, wana kichaa? Kwani wanatujudge namna hii eh? Eti mpate upako wa watoto, mtaolewa faster, mtapata hamu ya kuolewa, sio nini nini. What is this about ndoa ndoa ndoa? Hizo ndoa zenyewe kwanza zimewashinda, alafu at the same time wanatujudge. Ah ah, si tumechoka bwana MONEYSTARS. Hii bashing na nini, this is our outcry. So kwamba sisi hatutaki kuolewa. We are taking our time into marriage. Marriage zenyewe zinatutisha. Watu wenyewe wanaachana muda wote, anytime, anyhow, any place. Yani they don't value marriage. Kwa nini sisi single ladies tuwe judged kwamba hatujaolewa wakati wao wanataka kutoka muda wowote, wanataka kuondoka kwenye hizo ndoa? Wanatuconvince vipi sasa sisi tukaolewe wakati wenyewe wanachezea ndoa, hawa value ndoa kama wazazi wetu eh? Sisi kwa kweli tumechoka na hao watu, yani tumechoka na hii ni kero kwa kweli kwa sisi single people, tumechoka. Oh, haya jamani, nyie ambao mko kwenye ndoa, hebu mtawasaidiaje hawa wako na makasiriko yao? Usisahau kusubscribe, like na comment na kushare kwa wengine. Hiyo ndio kero ya leo ya Single ladies na single men kwa kweli wako na makasiriko yao, wamechoka. Subscribe na share kwa wengine na toa comment. Unawasaidiaje?